Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Hafsa Rashidi, natokea Tabata.
Ndiyo. Tuambie.
Nilikuwa nikiteseka ndani ya miaka 15 kutafuta mtoto.
Kupata?
Kutafuta mtoto.
Miaka 15.
Kwenye ndoa.
Aha. Ndiyo.
Nimehangaika kwa waganga, hospitali, lakini sikupata mafanikio.
Ndiyo.
Mwaka jana mwezi wa 7 kuna rafiki yangu alinielekeza hapa. Nikaja kuanzia mwezi wa 7 nikaa nahudhuria makongamano yote mpaka mwezi wa 12 nikaja hapa kwenye kukesha na vuka na chako.
Ndiyo.
Siku zangu pia zilikuwa ziendi sawa, nikasema Mungu, mwezi huu nitakapopata period basi nisipate tena na mimba juu.
Baada ya kuja kwenye maombi.
Ndiyo, nilikesha.
Ndiyo. Kwenye vuka na chako.
Nashukuru Mungu. Tarehe 31 nilikesha, tarehe 1 nikapata period mwezi wa kwanza. Ndo sikuona tena, kwenda kupima nikakuta mjamzito.
Aha.
Nashukuru Mungu nimejifungua, nimepata mtoto wa kiume.
Ndio huyo hapo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo naye hapo. Haleluya. Miaka 10 na ngapi? Njoo hapa mama. Umefurahi? Umefurahi sana. Nani amekutendea?
Yesu.
Umetafuta mtoto miaka 15 kwenye ndoa.
Na tano. Ndio.
Kwa waganga ulienda?
Sana, kila mkoa ambao kuna mganga mimi naenda.
Kila mkoa unasafiri.
Ndio.
Nani amekuponya sasa?
Yesu.
Amekupa mtoto. Anaitwa nani?
Zulkifli.
Ha?
Zulkifli.
Maana yake nini?
Kiongozi mcha Mungu.
Haya. Haleluya. Ngoja tumbariki mtoto. Wewe na amani. Nampa jina lingine, sawa? Haya. Ni wa kiume mtoto utaitwa Yusufu. Nakubariki kwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na damu. Nyota yako ikang'ae na utoka mkuu mbele za watu. Amen. Wewe mshike mtoto wewe. Unataka maziwa yatoke? Ah, nyosha mkono juu. Yaani watu hawakomi. Wamepambana usipate mtoto wameshindwa. Sasa maziwa hatanyonya. Sasa amekuja kwenye upako atanyonya. Chukua mwanao, mlete huyo mtoto. Nenda ukamnyonyeshe. Amen.